Haya, wananchi wa hapa Ganda Ward, Malindi na Kilifi kwa jumla, hamjambo? Asimilai, asanteni sana. Kwanza nitaanza na ujumbe. Nimetumwa nilete risala la rambirambi kutoka kwa naibu wa gavana wa Kilifi Bwana Gideon Saburi, naibu wa gavana wa Mombasa Dr. William Kingi na Mama Mishi Mboko, ambayo hawako hapa kwa sababu wako nje katika shughuli zingine, na wakaniambia nikifika hapa nilete risala zao za rambirambi. Juzi nilikuwa Mombasa na huyu kijana wetu Riban Katana akaja kunitembelea na wajumbe. Kwanza kuja kuleta taji ya ushindi hapa Ganda Ward, na pili kuniambia ya kwamba siku ya leo ndio siku ya mazishi ya Bwana Ngumbao Jola, na nikawaambia ingawaje nilikuwa na shughuli zingine nitafuatilia zote ili niweze nifike hapa ili tukae pamoja kwa mazishi ya kifo. Hii imeleta huzuni mingi sana, sio tu hapa kwenu, lakini kwa taifa la Kenya zote. Wengine wanamuita mzee, amezaliwa mwaka 74. Yeye ni rika ya kijana yangu Fidel, mtoto mdogo sana huyu, na amekufa sio kwa sababu ya ugonjwa, lakini kwa sababu ya uchaguzi. Hii ni kitendo ambayo tunataka ilaniwe kwa vikali sana katika taifa letu la Kenya. Tulisema mimi na Uhuru hatutaki kuona kama maisha ya Mkenya yote tena inapotea kwa sababu ya uchaguzi. Na hiyo ni moja ya mambo sababu sisi tumeunda ile tume inaitwa BBI ili tumalize mambo kama haya. Sasa jamaa anauawa tena nyumbani kwake, alafu wale ambao wamemuua wanashikwa na polisi, wanapelekwa mahakamani, wanawaambia mahakama ati wanahitaji siku 21 kufanya uchunguzi. Jamaa wale ambao ni washukiwa wawekwe ndani kwanza, ili wasije wakainterfere na evidence. Mahakama inawachilia hao huru. Hiyo inaonyesha kwamba mahakama yetu vile vile kuna nuksi kubwa zaidi ambayo inataka vile vile yachunguzwe. Zamani ilikuwa kama wewe unashtakiwa na mauaji, hakuna mambo ya nini ya bonds. Sasa siku hizi hata kama uchunguzi yaisha, tena unaona wabunge wametoka Nairobi kuja kutisha mahakama, na hiyo mahakama inatishika, wanawachiliwa huru, wanakuja hapa kugamba gamba. Yale yote tunataka yamalizwe ndani ya hii BBI ambayo tunaleta hapa. Sisi kama wanachungwa tumesema pole ni sana kwa jamii hii ya ndugu yetu ambaye ameuawa hapa na watu wa Malindi kwa jumla. Mimi mpaka nitoa shukrani kwenu kwa kusimama imara tangu ile uchaguzi uliopita. Mlipiga kura kwa fujo sana kwetu na mkaonyesha kama nyinyi mna imani na chama chetu cha ODM, nyinyi kama wanapwani. Sasa juzi wale wengine wakaanza kuingia hapa Wanakuja na vibunda kila mara, kuna harambee kanisani, harambee ya kina mama, harambee ya vijana. Wanakuja na vibunda ya pesa magunia, kusema wanaleta maendeleo. Wakaanza kusema, oh, sisi sasa tunajua kwamba pwani imebadilika, mambo ni tofauti na kadhalika. Tunasema tunajua watu wa pwani sio wajinga. Wa pwani ndio hapa ustaarabu ilianza pwani. Tena wa pwani ndio wanajua shida yao. Ikiwa kama kuna kitu inaitwa dhuluma ya kihistoria katika Kenya hii, wale ambao wanaelewa zaidi ni watu wa pwani. Kwa hivyo ukikija namna hii unaweza kutoa peremende, wanasema hewala, lakini kujua unajua ile shida na kiini chake ni nini. Sasa jamaa anakuja amebeba vibunda vya pesa, na huwezi kumuuliza yeye hiyo pesa mtoto wapi, anapata pesa ngapi kila mwezi. Lakini kila mwezi yake akija, kila mwezi mmoja yeye anatoa shilingi karibu milioni 100,000. Mshahara yake ni milioni 1 peke yake. Hiyo ingine anatoa wapi? Ni ile anakuja kwenu na ile mali yenu ambayo yeye mwenyewe ndiye ameiba. Alafu nasema semeni asante. Nataka kumwambia nyinyi ya kwamba akileta hiyo pesa chukueni, manake ni yenu ile ambayo wameiba. Mnaweza kukumbuka wakati ile ya KANU. KANU iliumba ile timu ilikuwa inaitwa ati YK92. So unakumbuka? So walikuwa wanakuja na vibunda ya pesa. Alafu tukamwambia watu ati wakileta hiyo vibunda chukueni. Tena walikuwa wanalewa, wanakunywa pombe mingi zaidi na mambo ya uraibu. Tukasema hiyo pesa ni yenu, chukueni. Alafu tukasema, tukaimba ati wanakanu ni wajinga na werevu hawana. Wanakanu ni wajinga na werevu hawana. Ukiona ukilewa usidhani ni tajiri. Hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao. Wakileo wakitapika ni shauri yao. So mnakumbuka? So mnakumbuka? Ndio ni wale wale. Sasa hawa jamaa wamepewa pesa, wameelewa kama ile inzi. Ile inzi ambayo ilikunywa maziwa mpaka kufia ndani ya maziwa. Sisi tunasema Kenya ni muhimu na Kenya mpaka iendelee mbele. Hiyo ndio sababu tulipiga breki baada ya ile vita tulipigana, tukaenda mahakamani. Mahakama ikifutilia mbali ile uchaguzi ya bandia, wakasema turudie. Na tukaona kama wale jamaa walikuwa tayari kuiba tena, tukakataa kuendelea pale. Alafu tukarudi nyuma tena, tukaangalia, wakasema tuongee. Na mimi nikamwambia Uhuru ya kwamba sisi tulikuwa tunaambia watu wetu tunaenda Canaan, na bado hiyo ziara ya Canaan iko, lakini tumeona kama pale katika mto Jordan kuna mamba. Tunataka kujenga daraja ya kuvuka mto Jordan. Mko tayari wananchi? Mko tayari? Mko tayari? Hiyo ndio sababu tulirudi nyuma na tukaunda ile tume ambayo inaitwa BBI. Wengine wameanza kupinga ripoti ya BBI kabla haijatoka. Hiyo team ijapatia Uhuru na mimi ile ripoti yao. Lakini wale wengine tayari wameanza kuzunguka nchi kusema hatutaki, tutapinga. Unapinga kitu ambayo hujui. Uhuru hajui, Raila hajui. Wewe ni nani ambaye unasema unajua?
Haya yote ni porojo. Nataka vile Kingi na Joho wamesema, mtulie, ripoti itakuja na tutapewa hiyo ripoti. Tukishapewa tutachapisha ili wananchi wote wasome wajue iko nini pale. Alafu kunakuwa na muda wananchi kutoa maoni yao pale, wanasema wanataka irekebishwe hapa na pale. Baada ya wao kutoa maoni yao, ndio sasa tutaweka timu nyingine ya kuandika ile mswada ambayo itapelekwa sasa mbele ya county assemblies na vile vile kwa bunge, ili tulete mabadiliko ya katika taifa letu. Tumesema tunataka kumaliza hii ugonjwa unaitwa ukabila, ubaguzi, ukabila, tumalize kabisa katika taifa letu la Kenya. Pili, tumalize wezi ya kura. Kila mara Wakenya wakienda kwa uchaguzi, kura inaibiwa. Nataka ikwishe mara hii kabisa. Tatu, tumalize ufisadi, wizi ya mali ya umma ambayo jamaa wamezoea. Anabeba pesa, hawezi kuambia wewe hiyo pesa imetoka wapi. Sasa ile anaingia ni membamba kama shindani. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe ambaye samfionza damu ya ng'ombe. Si mnajua hao watu? Eh? Alafu sasa yeye anakuja anakuambia yeye anajua kutengeneza pesa, sio kufanyia pesa kazi. Ati they know how to make money. Tunataka kumaliza haya yote ili Kenya iweze kuendelea mbele kimaendeleo, ili Kenya itoke katika ligi ya nchi ambayo ziko fukara iwe nchi ambayo iko tajiri. Mko tayari? Mko tayari? Wanapwani, mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Nikisema ODM chungwa, ODM, ODM, ODM ria, ODM ria, ODM tialala, ODM tialala. Nataka mzee alale pahali pema peponi. Asanteni sana. Tuko hapa na seneta amekuja amechelewa.
Sasa babu, ushaongea,
Eh?
ushaongea, imetosha, imetosha.
Toa rambirambi.